Haya, tumeingia section 2. Section 1, but section 2.
Unajua hata wataona vikombe zimetokea kwa hewa.
Mbona unawaambia? Si wanafaa watuambie.
Oh.
Wanafaa watuambie kile wameona.
Sikuwa najua umefinya record. Watu wataitwa wachawi.
Haya. Tuambie wiki yako sasa.
Hapa si ni ulikuwa huko umemaliza?
Hata huko una ni
Hata huko
Mimi hata sikuwa nimeanza.
unafanya.
umeanza.
Si ndio? Si ndio maana nakwambia wewe tuambie wiki bwana.
Eh. Eh.
Wewe ndio uko na story.
You go content.
Haya. So,
Hamjasikia?
Ko?
Content.
Oh.
Yeah, I see what you did there.
Okay.
Sips water.
My week generally has been good.
Siku mingi.
Kuna Gland West one. Nilikuwa nimeinvitiwa na Glandwand fulani hapa. My friend from primary school, eh? Na invitation card ilikuwa imesema vizuri. Dress elegantly.
Zi hatujaona vile ulikuwa umedress. Ulikuwa umedress aje ndio tukwambie kama ulikuwa elegant.
Sikianza kujitetea. Unaona hivyo?
No.
Mimi nilikuwa nimevaa vizuri.
Okay.
Mwenye anataka evidence kuja inbox nitakutumia.
Sasa ni engage box yako.
Brother,
Na si mimi nataka kuona hai. Si umesema ile nataka kuona.
Umesema mtu anataka aingie inbox. Sasa kuingia anaingia inbox.
Nitakuonyesha basi.
Haya, sawa.
But anyway, naweza ifanya tu general. Mimi ni combination ya IT na engineer. So one, I don't have a suit.
Alienda na safety boots.
Na helmet.
Elegantly engineer.
Nilienda na khaki trouser fiti, a nice ni shirt and some sneakers. Just me.
Why would you do that?
Si ali sneak in.
Kali sneak in.
Sasa makosa ilianzia hapa. Mimi nakuanga punctual.
Hiyo ni makosa. Okay, ehe.
Nakuanga punctual. So the invitation card had said 5 p.
PM.
M.
Guess nani alikuwa hiyo resort 5 p.m.?
Wewe.
Wewe alikuwa before 5.
Guess wageni walifika saa ngapi?
7.
2 hours zote.
Hey, ilikuwa like 7:30. Sasa hao ni Kiambu Road jam. Walishika jam iliyofanya.
Waache kujifanya ni jam.
Jam iliyofanya habari.
Waache kujifanya.
Habari yenu mkazama.
You okay?
Wacha niwashike kidogo.
You okay? You're going by road?
I wish you
Yes, I'll see you. So you guys are going by road, eh?
Yes, my lord.
Just watch the vehicles on the road because the road is a bit tricky.
Yes,
Yes, and then we'll meet there. You're coming to River.
Acha nichukue ndege.
Yeah, safe travels.
So, the graduate was coming from Kwea. Kwea iko ile side ingine ya Nairobi. Penye party iko, like dinner iko, iko Kiambu Road.
Yeah.
So hiyo jam ikawa.
Kama
I thought yeye ndo actually alikuwa anafaa kufika wa kwanza. If I'm not wrong.
Exactly. Juu tukiongea na yeye aliambia we tushatoka Kwea, tuko barabara tunakam. Kumbe
Pardon? Alikuwa amekwambia?
I was barabara na kam.
Okay, sawa.
Fuck off.
Tuendelee basi.
But anyway, akafika, graduation ikaanzia fiti. Babake akaamua kuchoma mapema.
Rada, pombe.
Sinajua uliambiwa uintroduce mtu wako kama ako.
Sasa pia uliintroduce.
Alafu
Akaamua kufanya namna hii namna hii.
namna hii namna ile.
Namna hii namna hii.
Hapa na pale.
Akamwambia kama ule mzee kuliliko hajaleta usiniulize hiyo swali. Hiyo ni ile.
Flip. Yep.
Hadi mzee
Joker. Una
Uno flip.
kama Gachagua vile alikuwa kadi. Niko kadi.
Later on anaonea kwa TV za hospitali kwa news. Anaona. Ehe.
Imeenda. But anyway, graduation went on very well.
Imeenda. Hebu get.
Nikapatana na watu wa primary school sijaiona.
Na wakili
Some
For many years.
wanakujua.
of them, the last time I saw them, they were in like class 7. Then mi nilimaliza class 8, mi sikupatana nao tena, nilipatana nao hiyo siku. Hadi niko. And then one had the audacity of telling me nimerefuka.
Si
Ni
Sasa ni kweli.
umerefuka.
ukweli, but she was like, "Hey, the last time I saw you, you were short."
You are short. Yeah.
I'm like,
Yeah, that's it.
yeah, the last time I saw you, you were short. I was like, yeah, the last time I saw you, you were wearing a blue dress with white stripes.
Seems we have ourselves a Mexican stand.
Na nikamwangalia.
Guy.
Sasa ni nini bwana?
Ni nini umeanza kushoot wase?
Mapema. Mapema.
Unaambiaje mtu ulimuona na uniform?
Ah, see, last time aliniona nilikuwa mfupi. So, I had to come with a comeback.
Comeback ya nini? Si ulikuwa mfupi?
Ni ukweli nilikuwa mfupi, lakini pia wewe si ni ukweli ulikuwa umevaa dress ya blue.
Ama the last time I saw you, you were in a short.
Eh.
The last time I saw you, you're in a dress with white stripes. Si ni kweli?
Endelea na story, achana huyo.
Cut down on jaba, cut down on jaba.
Oe. Njugu ongeza ni kama zimeisha.
Hiyo nitawaelezea siku moja.
Eh, inside joke.
Hiyo ni inside joke nitawaelezea.
Ah, alafu unasikia zinachukuliwa, hebu sikia karatasi zinachukuliwa na huko chini. Unasikia? Endelea na story yako.
Aya, sasa after like the graduation, ikafika part ya kupeana zawadi.
Aki tutawaambia, promise.
Watu wangu, acha tu niwaambie, kwa hii dunia kuna wengine kazi yetu ni kusukuma watu kwa maisha.
Nyi mnakwanga wanaitanga aje kwa movie wale wanatembea tembea tu.
Destiny Pushers.
Na wanakuanga
Walkers.
Zi plus
zizi wanakuanga support actors. Si support actors.
Support system.
kuna jina.
Eh.
Extras. Extras.
Bas.
Sisi ni extras. Hao wengine ndo main characters.
Huyu sisi. Oh, yeah.
Siusikia vizuri. Kule anaendelea na story.
Oh.
Sasa
Yeye ndio extra.
sisi tumeketi hapo very peaceful. Yeah, just very peaceful. Yeah. Tunangoja hii waache kutuongeleshea mambo mingi. Tuambiwe fungueni hii kitu tuendelee na kazi.
Baba nifungulie.
Mlango. Open the door.
Sasa
Ni mimi Kuria. Ni Kuria.
Ujaona hiyo afungua?
Uliona ya gate?
nimeiona nilie extra hapa tu ana catch my feelings pole pole.
Oh.
Sasa
Si kile aliona.
kafika wakati wa zawadi ya wazazi. Mimi nikasikia mama Mdenge amemwambia, we endea zawadi kwa gari. Mimi I'm like, ah, ni zawadi si simple.
Simple. Si ndio, si unaenda kwa gari.
Imeendea kwa gari, zawadi simple. Kidogo kidogo kumbe hiyo zawadi ni ya mamake pekee. Ya babake hata haijafika. And the dad was like casual, so when you were a child, you used to say you liked my kadudu. Tukajua ba kuna makosa inaendelea pahali. You used to say that Mecavits is very nice.
Oh, Vitz ilikuwa ndo. Okay.
Yo.
Nyie mjaona nimefanya nini?
Ah, I'm in danger.
No.
Ah. Okay.
We, za. Sasa what madam amepatiwa gari ikiwa graduation gift.
That's something nice actually.
Si tukidhania mambo imeishia hapo. The dad is like, so this is just hii
Kushikilia.
Ni kama mwavuli.
ni ya kukupeleka tu Kenya School of Law.
Ukipass bar, na si ukipass kwa bar.
I see what you did there.
Ukikatanisha pass kaba.
Ukipass bar exam, I'm going to get you a car worthy a lawyer.
So kuna kusoma mpaka umalize kampo, then
Yeah, so that you 1 year KSL.
Eh, alafu unaingia KSL.
so unasoma 1.5, then you do the
One and a half, eh.
Yeah, then
exam ya
The bar exam.
yeah.
kupass.
Yep.
So ukipass unaenda Supreme Court kwa High Court, sorry.
Hi, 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 hi.
They now admit you to the bar. Like now unaweza represent mtu legally.
Oh, ndio wana. Oh, kama hujafanya hizo
Unaweza fanya consultant and nini, but huwezi enda kumtetea.
lakini huwezi enda court. Oh, okay.
Sasa vile tulikuwa tumeketi chini na waachia
Unajua wache ni nani? Ni nini?
mtu mwenye
Best day.
Age mate.
we ni beshte yangu H Mitono. Tukaangaliana hivi niko baba, siku yenye uligraduate ulikuwa nini? Akaniambia hizi mbuzi zilinitumia 5 bob 5 bob 5 bob.
Ngovo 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 ngovo.
Waliambiwa ati ndio naambia graduate mtumieni kitu.
Yeah.
Mbuzi zikatuma 5 bob 5 bob 5 bob. Mwenye alituma the most amount of money.
10 bob.
Chani.
Bao. Anyway, ikafika saa pahali tukasema hii sherehe we have to take it somewhere else where it is a little bit noisy.
Na kuna wazazi itaibambi
Bado mnaenda nao huko?
Hapana, twende tu mavijana. The initial idea was tukimaliza graduation penye tulikuwa hiyo resort, we go to a BNB with alcohol and what have you, tupige sherehe huko, wakuzima wazime, wakumaora wamaore, wenye wanataka kuswim kuna swimming
Wazime. Wamaore.
wafanye vile wanajisikia.
pool. That is what we had decided. Lakini si unajua kwa Kimeru tunasemanga ulote karuka
Ikea.
Ni mujinga
bas. So maneno before jioni ifike ikawa namna hii namna
The person who does not turn around is a fool.
namna ile
hii namna hii.
Hivi?
Vile tulikuwa tunaenda BNB,
hapa na pale.
hiyo story ikaenda. Sasa ikakuwa ni kuenda club.
Club.
Ndio sisi masaa ni saa ngapi? 1:30.
Gumosi kupili.
1:30 a.m.
1:30 am.
Kwani sherehe we?
Kwani mlikuwa mnakula for how long?
Watu walifika 7:30 wakakaa for 5 6 hours.
Walifika 7:30 but party ilianzia kitu 8.
What? 5 hours.
By 11ish tulikuwa tumemaliza.
Mm.
Mizinga yenye tulikuwa tumenunuliwa na wazai ikaletwa.
Mm.
Huko bado.
Sasa hii ndio pregame.
Huko bado. Hiyo ndio ka pregame.
Mm.
Tukakunywa. Alafu kuna cousin yake, brother yake sorry. Anaenda hivi, anarudi na chupa ingine moja.
Bahati mbaya.
Basi tulikuwa tunaona amesimama kwa kitu, tunamwambia usiende ingine.
Oh, anasema tu anaendea.
Anaenda, anarudi na anaenda hivi, anarudi na general.
Uncle, please. Uncle, please.
Ah, alikuwa na kamzee huko ndani.
Kamzae.
Alienda hivi akakuja na general chupa moja
Oh.
Eh, eh.
na Gordons. Akaona ni kama hii.
Aishiki.
Kamzae.
Mmeipeleka mbio.
Kamzae.
Akaenda akarudi na generali mwingine.
Anatoka like nje ama huko ndani wanauza.
Kuna bar hapo chini. Anashuka bar, ananunua mzinga, anapanda.
Oh, ananunua anapanda. But I thought zile hoteli mingi hazitakangi drinks from outside.
Si ndio, si wako na bar yao.
Si from outside.
The resort has a bar.
Si ni yao.
Oh, eh. Oh.
So anaenda anachukua hapo kwa bar, panda nayo. Nikaanza kusikia stories za twendeni, twendeni, twendeni. Pe nilijua watu wako serious, nilisikia. So guys, no offense, I'm not trying to like shoot someone in the head, but ni kweli hivi ndivyo kulienda. Guys, my Uber's arrived. Niko tushaanza na kuwa na Uber.
Yake ishafika.
Ni ya kwenda nyumbani ama kwenda Bukla?
Kwenda Bukla.
Kwani anaenda peke yake?
So yeye anaenda eh.
Si tunaingia wengi?
Walichukua Excel watu sita.
Oh, ah, oh.
Sasa sisi wengine ni tubaki sasa
Excel inaingianga watu 10.
Kujipanga 6 6 7.
6. So sasa tumebaki tunajipanga tuko okay, so tunaenda nani na nani. So ni wewe, wewe, wewe na wewe, okay, mmoja. Kujigawana.
Ndio cheaper.
Mkichukua Excel
Excel, mkichukua Excel you're going to use less vehicles, so yeah, it's going to be cheaper.
Mm.
But Excel hazikuwa zinapatikana, so ikabidi tumechukua economy.
Tudogo twingi.
mngetumia ile kadudu amepatiwa kwa nini?
Bado haijafika, iko Singapore.
Oh.
Ah, okay.
Ndio sisi tumefika Olkeju. Wenye wanajua Olkeju mnapenda pombe. Tukafika Olkeju.
Nakubali hivyo.
Mi sijui.
Oh.
Acha nikutafutie jina ingine.
Si ndo nashangaa
Kuna jina ingine. Olkeju is the name of the business.
mimi nini yangu.
business area, but it has the club has its own
Yeah.
Hiyo county bado uko Kiambu.
name. Iko Nairobi, iko karibu na boda ya Kiambu.
Oh.
Ah, where is this looking thing?
Akitafuta wacha niwaelezee haha ni nini. Sasa wacha niwaambie. Unaona watu wanakula jaba. Kuna mahali inafika wananyongwa. Sasa wakinyongwa ndio wanafanya the anaingiza ingiza mkono chini, anauma nini?
Tunjugu.
Tunjugu. Anarusha, anakunywa tu maji. So that's the una
Kwa sababu watu taxini inatokanga kidogo, kuna tumaji tunataka kutoka. Unabidi unapanguza kidogo.
unapanguza. So that's the fun part of amenyongwa. Ama kani taxi no. That's it.
Ah, club inaitwa Habanos.
Habanos.
Hiyo sasa unaijua?
Who's? Eh?
Sijui.
Si Habanos, Habanos.
Habanos.
Oh.
Urban Hoes.
Sasa sisi tumepiga sherehe.
Hiyo klabu ingekuwa bold. Eh.
Kuna kakienyo fulani hapo kalikuwa kanakuja kanaona madamu wenye tuko nao juu tulikuwa na madamu kadhaa hapo. Eh, haga ni haga.
Haga na haga ujinga.
So anakuja anakaa. Unaona venye mtoto hushika nini?
Nini?
Hushika kitu alafu anaangalia mamake.
Mhm.
Confirm kama mamake anamwangalia.
Mm. Yeah.
So boys warembo wana dance, anakuja anashika haga, alafu anaturn kwanza kwa mama. Na
Kama kuna mwingine anakaa kuna anaona kenye anafanya.
kuna anaona sasa venye aliturn hivi akapata tumezoea vijana watatu kando yake tuko. Tuko brother.
Eh.
Hadi na ah tulipata tu club huko.
Alikuwa among nyinyi ama tu ni? Oh, tu ni mzee alikaa tu.
Akakuja akashika wa kwanza haga. Hadi nilimtoa mkono nikamfanyia hivi.
Mm.
Cause don't do that.
No, no, no.
You don't like it and I know.
Nikamwambia zi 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 zi. Hapo ndivyo. Kidogo kidogo anaenda hii pande ingine akashika mwingine.
Hivi ndivyo watu huzaliwa.
As in, mademu akidance sana wa.
Eh, unajua si tulikuwa tumepatia madem freedom.
Ah.
Yeah.
Kwa raha sema.
Wala haseni.
Very nice.
Sisi vijana, mi kwa kaka mimi nilikuwa nimejiexcuse juu kuna mtu alikuwa anavuta sigara. So siku hapo nilikuwa nimejiexcuse nikatoka kiasi. Ngoja amalize sigara, akimaliza nirudi.
Mm.
Alafu kidogo kidogo vile nimesimama juu nilikuwa nimesimama place naona wasichana straight penye wako. Naona boys hapo nyuma anashika haga. Then nilikuja ushaiona tu mtu man on a mission.
Mm.
Ni vile wewe tu sina mwili kubwa nikakuja kumsukuma. Nilikuja tu straight nikamshika mkono nikamfanya hivi nikamwambia cheki. Hii ni mara ya mwisho nakwambia. Because this was that time nimemwambia.
Usiguse mlima.
Hii ni mara ya mwisho nakwambia.
Eh, usiguse mlima.
Sikuza mlima, I get it.
Eh, okay.
Get it? Ah, okay.
Mm.
Ah, now that time akakuja akashika grad one.
That time ama fourth.
Fourth akashika grad one.
Kishika mgeni mheshimiwa.
Heshima inaenda kama mgeni. Ehe.
Ah,
Hapo ndio mistake ilitendeka sasa.
hapo ndipo mistake ilitendeka. Niliona tu kazi soko imekuja kama
Mimi hata nashangaa aje mko na tolerance kubwa hivyo. Huyu mtu alikuwa anafaa aguswe kidogo, abembelezwe.
Sana.
sasa unadhania kuna mtu akosema kwa hii mbogi?
Sasa hao ndo wanakuanga na
Wanaume si tulisema wanaume tulikuwa tumeachia wasichana dance.
Mhm.
Unadhania tulikuwa wapi?
Kwa mademu mwingine.
Pale nyuma kwa baa tukijaribu kujua tunashika mzinga gani.
Kona. Fanyeni fanyeni huko.
So tunafanya tunanunua nini? Unaona tu debate tuko sasa hiyo time.
Ah, nashukua opportunity.
Eh, akachukua opportunity. But sasa after that time after aliambiwa acha, alienda akaketi, sasa anakula tu kwa macho. Hapo tu anaangalia tu warembo wakidance. Na macho tu.
Kula kamacho.
Juu sasa hii time tulikuwa tushachukua mizinga so wanaume wote tumerudi kwa meza.
Mm.
Kidogo kidogo sherehe ikiwa imeshika, tukiwa tushaanza kudance ile wimbo ya Kikuyu hii.
Mm?
Hii I don't hii yenye tuta eh na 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 bas.
Oh, hiyo. Ne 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 ne. Huyo msichana umeniachia tumependana.
Vile tu tumedance hivyo. Guess who enters?
Babake. Tumetoa, si umesema tu guess.
Mzee.
Okay, yeah, si wabaya.
Oh, yule jamaa wa Nairobi County.
Oh!
Geoffrey Mosiria.
Anaitwa Musi.
Mosiria. Ni Mkisii, naona hapendi maji.
Wakamba ndio hawapendi maji.
Wait, ni Mkisii, ni Mkisii.
Okay, wanapenda ni ati hawana.
Ama ni Mkamba.
Hizi ni vitu gani mnasema hapa? Hebu mnajua tunaelekea elections na mnaongea hapa mambo ya huu Mkisii, huu Mkamba we.
Lakini ni ukweli.
Anyway. Mtu wetu akakuja. Mimi sitakuficha. Sitaficha mtu. Ni kitu yenye ilikuja kwa akili yangu ya kwanza ni babako anapenda kuwatch news.
Atakuona kwa news kesho.
Eh? Alafu ndio huyo wewe.
Yule jamaa nani?
Eh, utasikia hivi.
DiCaprio.
Utasikia ngina watu wengi. Eh, sawa bwana, nakuona. Eh, ni maka yakuya.
Macho yangu ina
Is that your son?
Wanataka kukuwa mtoto wa baba, wanakuwa masi.
Nipe sitakuficha. Hiyo hata siku click ati kuna mtu atashikwa ama anything.
Uli click news.
Akili yangu ili click mzee hata watch news kesho. Nje.
Anatoa specs kwanza anapanguza. Anaona ni iko na Anaweka ushaona ile ati anapunguza volume ndio aone vizuri.
Labda ni kitu anakunywa.
Ama ile ya matatu unatoa earphones ili uone vizuri.
Yeah, yani sijaelewa like but kuna kwa something.
So mimi nilitoka tu straight. Nya! Juu niliona ameingia kidogo kidogo makarao wawili, plain clothes wawili, alafu watoka na makamera. Na wameingia here. Out. Mwingine akatoka pia yeye, nikamuuliza rada, akaniambia pia mimi sitaki kujipata kwa TV kesho tena. Kumbe siko peke yangu. Tuko wengi. So tuko hapo tu. Tunangojea amalize kuzima ngoma. Turudi.
So wanazimanga ngoma.
Eh, anakujanga na eh.
Hiyo base iko karibu na residentials. Okay.
Oh, hiyo rule ndio ina applyingi kwa residential.
Mkiwa karibu na residential asubuhi.
So alikuwa na claim ati they are supposed to switch off the music from 11. Is it 11? Is it 11:30? So sisi tunashangaa tulifika club one something.
Sasa mnazima.
Ukiangalia saa ni 3. But like nikasikia mtu huko amemuuliza, "Wewe juu unatuzimia ngoma, bibi yako ako wapi?"
Sasa dhiri bado wanasumbua kabla.
Like umekosa kazi.
Eh.
Just go home. What are you doing?
Akasema bibi yangu ako nyumbani amelala. Akaambiwa hapana, ako nyumbani unagongewa.
Umegongewa.
Yeah.
I'm like, where's the fucking lie, bro?
Bele
Oh, like where's the fucking lie?
You'd never find me awake at such a time ati naenda
such hours.
Ati unakuja kuzima ngoma.
kuzimia watu ngoma.
Nikaa wale walimu wa high school walikuja kuamshana sijui 4.
Yaani ochi akigonga ako na wewe ni anakaa ku.
Enda ukalale bana.
Go
Enda pea bibi yako joto na huko usikuje kutusumbua. Ati akaanza mwingine aliulizangwa mtoto wako anasomea shule gani ndio unakuja hapa kutusumbua. Ati Alliance. Unatuona mafala aje? Ati kijana wako ako Alliance sasa unakuja kutusumbua ndio sisi tukue kaa yeye.
Ah ah.
So idea ika shift from juu tushazimiwa ngoma. Toka ya hii club sasa tutafute ingine.
Mwende ingine.
Ingine tulipata iko karibu na Roosters. So ndio sisi tena tu groups. Wewe na wewe chukua ile Uber. Wewe na wewe chukua ile Uber. Wewe na wewe ile Uber.
Chukua manyanga.
Tukapatana huko.
Lakini si manyanga ndio rahisi ama?
Toa manyanga wapi usiku?
Unatoa manyanga wapi 3 asubuhi?
Oh, ni 3. Oh, okay.
Ndio sisi tunafika. Sasa gari yenye nilikuwa tulikuwa madamu wawili, madamu wawili, vijana watatu na nusu. Complicated.
Nani huyo mfupi unakula nini hapa?
Zi, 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 nita explain. Si mfupi.
Ai ai ai, wananikasirishanga sana.
Si mfupi, nitakuelezea.
Eh.
Nina
Ama alikuwa na ball. Ai, ai, haikuwa serious hivyo wewe, mbona
Eh, nasema no, uko na point.
si ni mfupi, na mtu kafupi.
Si okay, sawa.
Si hivyo? Okay, jamana ndevu.
Yo.
Oh, okay, pole. We, endelea.
Hiyo ni yako sasa.
Mm.
Okay, no offense to the guy kwa hiyo pande ingine.
Ndio maana anaitwa na nusu.
Juu uko huku na uko huku. Chagua moja.
Niliwaambia nani atapikwa wa kwanza? Niliwaambia nani atapikwa wa kwanza?
Oh, ndio tuli. Oh.
Unajua sinanga breaks. Mimi sinanga breaks.
Anaanga chill.
Sinanga chills. Mimi nitasema kitu straight on.
Haya, na editor naye hata kata hiyo
Anyway. Sasa
Ah!
itakuja tu vile venye iko.
wenye tulikuwa nao hapa nyuma warembo ashaanza kuzima.
Warembo ndo wamezimama the half. Ndo wazembo, okay.
Wazembo.
Ehe.
Warembo. Warembo ndio ashaanza ku
Kuzima.
Mhm.
So vile tunafika, mzee wa Uber amenishikilia mlango na mimi nishikilie madam.
Huyu mwingine mtoe.
Tena gari. Juu namwambia toa hii mguu. Anaanza kuniita babe.
Hold up. Wait a minute.
Hold your.
Ai, kaangalia mtu wa Uber niko, oh, umesikia umesikia
Wewe ndio babe.
Si ni yeye babe.
I'm like, mimi niko hapo, tutoe mguu ingine.
Eh, babe, acha asaidiane kutoa kwa gari.
Alafu sasa afterwards ndio nilirealize yenyewe ina sound vibaya.
Tutoe mguu ingine.
Yeah.
I'm like, juu unajua sikuwa na shout, ungekuwa una shout ina make sense nitoe mguu. But sasa ni mos mos kwa masikio, toe mguu juu nikimshautia asikii, so ni tutoe mguu.
Oh, aski. Oh.
Toe mguu ingine. Sasa ndio nilikaa hivi I'm like, naona umeniita babe.
Mm.
Fuck. Anyway, akatoka akaweka reverse kwanza. Ikabidi nimemshikilia kama handbrake.
Usirudi nyuma.
Staga ni kimedi.
Akaweka drive, akaanza kukuja mbele.
Sasa mnachukua advantage ya kuinua. Atoke nje ya gari.
Alikuwa ashatoka.
Washatoka.
Oh.
Anastaga.
Anastaga sasa juu vile nilimtoa kabisa. Sa
Ah.
Arudi nyuma.
akaweka reverse engaged. Mimi nikashikilia mkono, Uber driver akashikilia ile ingine. Kidogo kidogo ikakaa kaza sasa ameweka, oh, nafaa kuenda mbele, akaweka drive.
Mm, mm.
Akuja kuja mbele, kamshikilia mikono yote mbili.
Unaanza kuenda. Mm.
Nikamwambia mzee wa Uber, thanks. Acha sasa tung'ang'ane. Tukafika kwa mlango. Hiyo club inaitwa
Alfakir.
Ni hiyo. Juu kuna hiyo.
Al Hefa Al I don't know.
Mm-mm.
It's Al He something.
Okay, sawa. Okay.
Okay.
Iko na entrance yake si like normal clubs, ni gate. Like actual freaking gate. Unafungulia kaka watu kakonji.
Akakonji.
Kanafunguliwa na ndani.
Unaingia.
Una
Ndio ingia club ndani.
ndio uingie club. Sasa sisi tukaamua wacha tungoje Uber zote zifike ndio tu.
Mm.
Ndio mwingie.
Kumbe huyu madam wangu wa kustaga naye ameona food court pale. Akili yake ikamwambia tuende tukanunue mayai pasu.
Aende akagongea.
Wasiwa.
Ndio tukafika naye mpaka ha.
Hapo.
Unaona vile wanne vile tulikuwa ile backseat, juu backseat tuliketi wanne. Mimi na huyu dem, alafu boy alikuwa kando yangu na huyu dem mwingine mwenye alikuwa amezima.
Mm.
Kula mayai pasua ati apparently mayai pasua inashukishanga.
Kila mtu ako na jaba zake za vitu hushukisha.
I know.
Yeah.
Well, yeye aliniambia ati mayai husaidia kushukisha. Mimi I'm like,
Okay.
okay.
Hiyo ni yako lakini
Wewe kula, wewe kula.
Wewe kula, wewe kula msee.
we tuseme sema tu ni njaa tutajudge.
Anyway, dem akakula mayai na gizzard. Something of the sort.
Ni noma.
Kumbe by the time anunue, hao wengine washatuacha washaingia ndani.
Mm.
Juu anadhania tuko
Mko pamoja.
Pamoja.
kimoja.
Sasa mkuita babe anyway.
Sasa ikabidi tumepiga simu, wewe ulienda wapi?
Mmetuacha nje.
Ah, tuliingia, tukujieni.
Mm.
Ha, tukakujua na mmoja. Sasa ni kwani mnabaki kufanya nini? Nikamwambia kuna mmoja sijui alienda kukula sijui nini. Vile tunadhania tuko pamoja tena, tunafika kwa mlango niko hebu ngoja. Ndo zile zimerudi kwa food court.
One, one, two, three.
But nilianzia head count, I was like 1 2 3.
Kuna we.
Ndio naangalia hivi, juu tulikuwa 4 plus sasa huyu ametukujia. So 1 2 3. Wapi 4 5 6.
Si mlikuwa na four.
Pale tena kwa ule mama. Wananunua. Ilibidi nimeenda nikawachukua hivi wote wawili, tembea.
We going.
Mchezo sitaki. Anyway, tukaingia klabu. Kuna wenye walikuwa wanataka shisha wakapata shisha iko hii pande.
Itakuwa hiyo ni Alfakir.
Kumbe
Ndio iko na shisha.
ule mtu wetu wanapiga kelele sana alikuwa ashafika.
Akakuja.
Alikuwa kwani
Alikuwa shafika hadi mapema.
Alikuwa ashafika na akachukua vitu za DJ.
anangoja.
Hakukuwa na DJ, hizo ngoma sijui hata alikuwa ameweka ngoma na nini.
Flash disk.
Ama aux.
I don't know.
Eh.
Hakukuwa na DJ.
Lakini kuna ngoma inaimba.
Alafu kidogo kidogo nikiwa tu nimeketi hivi, nikiangalia juu, naona hapo advertisement. Jaba Juice.
Hiyo kitu inakuanga tamu, unajua sijai kunywa. Ai, mimi husikia tu.
Sijai kunywa.
Fanyangi jaba so sijui.
I don't know.
Wanasemanga jaba juice inafanyanga tu ikupee ile kiena juu wewe watu wa ajabu walali. Hakuna usingizi tu unakaa ukiwa macho tu hivyo. Hata iko na flavor.
Sasa
Ama ilikuwa na flavor moja. Ama hata hujui.
sijui.
Okay.
So by the time we arrived at that club it was like 3:34. 3:30 inaelekea 4. So wase wakasema tabii tumeshika mzinga ingine na shisha.
Shisha.
Kaambia fiti. Sasa hapa ndipo nilikuja kujua wanaume tunakuwa mafara.
Mm.
Kuna msichana fulani alikaa akachukua kofia ya graduate akavaa.
Mhm.
So this drunk guy akakuja akadhania tuko graduation party ya.
Huyo.
Oh boys alinunua mzinga, akanunua shisha, akalipia shisha ingine. Mi niko hapo niko udem anahug huyo boy alafu anaharibu sura nyuma yake. Si tuko nyuma ya dem tunacheka.
Oi.
Guy!
Yeah.
Wa!
Yeah, unadhania venye unapendwa.
Hadi boy anakuja anatusukuma ati ili tusiongeleshe udem, anatusukuma ati anachukua dem. Si tuko oh.
Unajua vitu unafanyiwa behind your back.
Tulifanya oh, alafu yule dem akaniambia at least amenunua shisha. I'm like, you have a fair point.
Hakuna mtu useless
True, true, true. Haya sasa watu wakaanza kuzima zima ovyo ovyo. Kwanza akazima kwa
kwa kiti.
mwingine akamfuata, ha?
Hii ingekuwa mimi.
Oh.
Mwingine akamfuata,
Ingekuwa mad.
Wale akiwa kakijiko hivi na
akamfuatia hapo. So wageni wengine wakaanza kusema si acha tuende home, tuende home.
oh. Yeah.
So si lazima tuwapeleke mpaka hapo nje, they take a Uber, like thank you for coming to the graduation what have you.
Mm-hmm.
So nikaambia graduate, twende nikupeleke turudi kimoja. Kaambia fiti. Tukatoka. Kakonjke? Ka. Fungulu hivi tunaona jua nje.
What do you mean jua?
Ai! Nikaangalia nyuma, nikaangalia graduate.
Nyuma giza.
Nikaangalia wewe si tuliingia huku kuona giza. Ai! Nami niko ama ni mataa ya gari imewashwa. Sasa mimi nashangaa mataa ya gari ina illuminate mpaka nini matawi ya fence ile pande nyingine inaonekana vizuri.
Inawaka hivi. Mm-mm.
Si wacha tu.
Okay.
Ala! Jua ilitokea saa ngapi?
Ni asubuhi.
Naangalia saa 5:45.
Mm.
540 iko na jua hivyo huko.
Si labda tumekaribia nini?
Ishaanza kutokea kwa nini?
Mm.
Tumekaribia juu.
I'm like, what? Huyu gari naambia, tumevaa huku hivyo vyote. I'm like, mimi ndio nashangaa.
Una whisper.
I'm like, pia mimi ndio nashtuka. Si tulifika huko sijui 3:40. Ai. Alafu na tumefanya makosa ya kununua mzinga ingine. I'm like, oh.
Hehe.
Huku tunatoka tena.
Kufa dereva.
Bongo makanga.
Sasa ule waachia wangu alikuwa anaenda job jana.
Kufa tani boy tu. Mm.
Na tuko na yeye huko.
Mm? Anaenda job hii siku yenye mnatoka, hii time mnatoka.
Atakuwa sherehe tulianzia Friday, si ndio?
Mm.
Tu saa tu.
Mhm.
Saa tu alikuwa kwa job. Saa tu asubuhi tuko na yeye bado.
Ndo mna hao ni wale wao wana call in sick.
Kwa mchina tumepata zazi. At least ni muhindi.
True, true. Kabisa, kabisa, kabisa. Hapo ni moto huko.
Ah, okay sawa.
Sasa tukaambiana na graduate tufanye hivi, tushanunua mzinga, tuende tupige shots shots shots.
Mm. Mhm.
Unaona venye maji hupotea?
Ndivyo mnapotea.
Tupotee hiyo sio wawili. Akaniambia sawa. Tukaenda tukafika, tukapata msichana wetu ndio ameletewa shisha tatu na ule boys. I know. At one point we had like 3 shisha pots in one table.
Oh, ngoja.
Na si mbona waongezi tu makaa?
Ngoja ni.
Wewe wale lazima.
Okay.
Huyo ndiye alikuwa
Mbona shisha zinaletwa mingi hivi badala ya kubadilisha makaa?
Sijui. Lakini unajua we were quite a number of people. So I think where dem alianza kusema anataka shisha, huyu boys naye ni nongo, fala, lakini si fala. Akaamua chamlete mpya yake.
Mkebe. Oh.
He? Saa tuko hapo tumechapa shots, tunapeana tu zile indicator za wazazi. So hapo mnakwanga sherehe, unaona mzazi wako tu anakufanyia, unajua masaa ni ya kwenda.
Mm. Unajua.
So nikaona nimefanyiwa,
Mm. Mm.
It's time.
kaambia fiti, it's time. Nikaanza kuambia wenye walikuwa awake na tulikuwa na rapport fiti nao, nikamwambia cheki mimi, peace, tuonaneni baadaye.
Tuna step.
Tukatoka hapo na graduate wangu mpaka nje. Sasa ndio tunaulizana, tulikuwa tunataka tukalale kwa BNB, si ndio?
Mm.
Uko sure tutaenda kulala kwa BNB?
Mm.
Juu ni asubuhi.
Okay.
Okay.
Tukienda tu tulipe, tutalala like 3 hours before tuambiwe tokeni.
Before? Oh, yeah, 10.
Atitokeni.
Sina masaa ya lodging inaisha 10.
Eh, lakini kama umelipa si 24 hours zako zina ambo.
Not unless kama hapana, doesn't work like that. No one call out time. So tuko zile za
Unaingia afternoon, utatoka 10.
So huwezi ingia in between.
not unless zile BNB za kulipa several days.
Oh.
Hizo tu ndizo hautasumbuliwa. But hii ingine by
10.
Ama
10 you have to be out ili ifanyiwe cleaning in case kuna mtu mwingine anakam.
Anataka jioni afternoon.
anakuja afternoon eh. Unaget?
Oh.
Mm.
So tuko zile za okay, bag yangu tulifanya makosa moja. Tuliweka gari ya baba.
Uliwacha wapi?
Baba yako.
So we have to go where your parents are. And nichukue bag.
Bag.
Ambia fiti. Tena sisi kwa kauba ketu. Kwani tunajua hata tunaenda wapi?
Hamjui ako wapi?
Amjui wazazi wako wapi?
Anapigia, hatujui wazazi wake walikuwa wakaa wapi, lakini tunajua alikuwa Roasters, lakini hatujui Roasters wapi.
Eh? Okay.
Tunapigia mamake anasema tuko apartment sijui fulani. Inaitwa aje? Sijui. Iko wapi? Sijui. Tunaambia si mtupinie location.
Pin location. Anajua kupin.
Mamake akazima. Sasa tupigie anti yake. Anti yake kwani anajua kupin location?
No, no, no.
Tulipinia location ya kwanza ikatuacha the loft.
Mm.
Kuna tu the loft.
Ukikuona huko.
Mm.
Pin ya kwanza ilituacha the loft. Si bidi hadi msee wa Uber kwanza atulie, relax.
I relax.
Tupige tena tutumie hiyo
Mpya.
Mupya.
tukatumiwa mpya. Tukaambiwa gate ni ya brown. Kufika pale tunaenda gate ni ngapi za brown?
Mbili. Okay.
So tunaingia ya kwanza tunapata wachi.
Mnaenda wapi?
Hapa ndipo kuna BNB.
Mm-mm.
Unatoka nje. Tunaona hii barabara imeishia hapa na kuna gate ingine moja.
Pale.
Na mwenye ametuelezea anatuambia barabara imepita kabisa.
Kabisa.
So tumechoka.
Umechoka.
Tumechoka. Si huku.
Oh.
Oh.
So si wacha sasa tuanzie kutembea mosmos.
Mm.
Hai. Kaniambia ama tuulize huo wachi tena. Ni place gani kuna BNB ara?
Around.
Tuulize huo wachi.
Bado Uber iko hapo tu.
Ah, Uber ishaenda.
Oh.
Mzee wachi akatuambia place yenye najua iko na Uber ni hiyo gate ingine ya brown iko hapo mbele. So si tuko na conflicting
Type gani?
Information.
information juu huu mmoja anatuambia barabara imepita kabisa.
Inapita hadi mwisho.
Alafu huu mwingine anatuambia hapana ni pale juu pia ina gate ya brown.
Mm.
So tukajiambia tujifanye manongwe.
Manongo.
Manongwe.
Ah, fungua gate. Tunapata anti yake hapo kwa wachi. We're like, ah. Tulisema barabara inapita kabisa. Anyway, tena tukachukua bags. Ananiambia kutoka hapa mpaka penye unachukulia mat, chukua bike. Juu nilikuwa tired. Sikuwa nimelala, nilikuwa usingizi mbaya. Nikamwambia sawa sawa. Nikamwambia sawa nitachukua boda. Mimi akili yangu inanichapia kuna mtu tuliacha club na pia anaenda Thika.
Klabu.
Amekwambia mningoje tuendanishe Thika. Sasa mimi nampigia namwambia nishachukua bag. Wewe si utoke ukam. Niambia sawa. Katoka. So mimi penye nilienda nikaketi.
Ngojea.
Hii najua kule inaenda. Kwa kamawe, si ndio?
Nilienda nikapigwa na jua.
Ukajiekelea.
Kona that strategic stone. Niko kwa shade.
Acha niketi tu kidogo. Ningoje.
Bas.
Sasa unangoja muri wako.
Niliweka mikono hivi, bag nimeweka strap zote mbili. Simu nimeweka kwa mfuko hapa kwa jacket. Nimefunga tu mikono hivi. Kitu iliniamsha. Kitu iliniamsha ni moja. Kitu iliniamsha ni kitu.
Ukigawa shamba.
Wewe shika hii. Mzee, uliamka ile ya?
Ile ya miguu.
Natambua.
Naitambua.
Niliamka tu hivi. Alafu ndio metro imefika. Oya oya Thika. I'm like, Thika. Sana pigia ule tulikuwa tunakuja naye.
Oh, mzee wako anakuja Eh.
Ambia ase tulitoka na Uber wakanipeleka mpaka place inaitangwa aje. Uber penye ilitokea na mbele.
Mhm. Na uko na nyuma.
Mi niko nyuma.
Mhm.
So yachukulia matatu huko tupatane Thika.
Oh.
Mi akili yangu ikaniambia amekwambia ningojee hapo bado. So ndio mimi tena.
Mtu anasikia kenye anataka kusikia.
Ndio mimi tena.
Ako usingizi.
Venye tu nimekata simu hata sikuiweka kwa mfuko. Kidogo kidogo matatu inakuja. Pa, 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 pa. Nikaona simu huko.
Thika, Thika, Thika. Thika Makogo.
Sasa ndio I'm like, wait, niliambiwa nini by the way? Ai, wacha nipigie tena.
Nisikie Kenya alisema.
Ni kama
Ulifika wapi? Niko Ruiru.
Mm? Fuck you mean?
Uko Ruiru? Na niko hapa.
Niko past Ruiru. I'm like, what the fuck? Kimoyo moyo.
Mm.
Niko, oh, okay, sawa sawa, sawa sawa. Wewe umefika wapi? Nakuja. Nakuja.
Bado niko kwa kale kamawe.
Sasa kumwambia sikutoka hapo. Like, nakuja, nakuja. I'm like, ah. Tutafute matatu.
Hmm.
Mimi sijui nini kafara fulani kaniambia usichukue metro, chukua lofa.
Shukisha beba.
Nimeingia lofa, najaribu kulala.
Ngoma imenice mbaya.
Eh, kulala.
God damn it. Ai. Sasa niko nikatoa hadi bag nilikuwa nimeiekelea hapa, nikaiweka upside down ili mtu asifungue zips za huku mbele. Simu pale pale. Zuzu. Military style ile yake akakiti ka Kenpol.
Mm.
Pia mimi nilifunika kwa kiti hivi. Kufumba kufumbua.
Mm.
Juu nilizima vile tulitoka tu hapo. Sasa nitaita Kasa ama niite Githu, sasa sijui nitaita gani. Unaona hapo TRM.
Roysambu.
Vile tulitoka hapo vile bus ukakua. KU.
Chini tena.
Ruiru.
Mm. Mm.
Juja.
Ala.
Nasikia makanga akiniambia wewe fanya hivi, shika hii 30 bob yako.
Ulikuwa ushalipa?
Eh, ngoja nilipa.
Oh, hadi Thika.
Mm.
Mhm.
Wewe shika hii 30 utachukua matindi ya kufikisha Thika.
Oh.
I'm like, what the fuck?
Sasa amekuuza.
Ameniuza. Kashuka nikaingia kwa Manchester. Quiet.
Manchester hapo sasa ndo ukalala vizuri. Karibu hata upitishwe, si ndio?
Wapi?
Eh.
Mwenye alikuwa kando yangu ni Nongwe.
Alala.
Ana earphone.
Anawatch TikTok.
Ayo, nilikuwa nakwambia. Hiyo kitu ai. Ai, kidogo naangalia makanga kidingi kwa nyuma. Ah. Vile alitoka hivi hadi nilifurahia. Sasa makosa alitoka tukiwa Waite hivi.
I'm like, hakuna vile unaweza toa hizo kutoka hapa mpaka pale.
It's close.
Cannot just happen. So nikajiambia hii matatu ikikuingiza mpaka tao ndani, utakuwa na stress kufika kwa nyumba. So shukia wapi? Katitu. Kufika Katitu nikashuka. Kutoka pale mpaka hapa, wallahi mngedhania mimi ni mlevi.
Ulikuwa staga.
Ni usingizi inakusumbua.
Naenda enda hivi akili inaniambia bearing, bearing, bearing. Stick to the line, stick to the line. Nikiangalia naona nilianzia hii. Ah, kanyoka kalikuwa kanapitia hapa kaziza.
Zigizaga.
Nikafika hapa chini. Nikaambia nitafika hii 6th floor kweli?
Ala. Ehe.
Nitafika hii. Hai. Tutafute soda kwanza.
Replenish electrolytes.
Nikaingia kwa duka. Patia soda. Akanipatia soda. Sasa mimi kabag kangu, chupa ya soda.
Gumosi kupile, gumosi kupile. Kupanda tu. Hii kitu tu.
Mos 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 mos. Nafika. Nilifika kwanza. Soda kwa fridge ili ipate baridi. Weka ice cubes juu. Enda namna hii.
Namna ile.
Ingia bafu.
Oh, mi singeoga.
Oh, ah. Mimi nilikuwa najua
Mi singeoga.
Ah, nilioga.
unaona venye ulifanya kwa kala kamawe? Hivi.
Sasa jana kulikuwa msee alikuwa anafanya cleaning. Alikuwa ameweka sauti. Radio alikuwa ameweka. But then ndio nimekumbuka sikuenda kitchen kwanza. Hiyo sauti yenye alikuwa ameweka mimi nilikuwa sijaenda. Nilikuja tu straight. Kaenda hivi. Nikaingia nikaoga. Alafu nikakuja ile acha nipike kachai kwanza. Ni warm kachai. Sikuwa nimekula.
Uko na nguvu wewe.
Nikakunywa chai, breakfast, nikaweka soda baridi, nikapiga kikombe ikaekelewa pale kwa window. Unaona hapo?
Outside.
Hii ilikuwa kitanda ya mtu.
Wacha nisiku.
Niliamshwa 5 na Joy. Na ilikuwa 5, ilikuwa 4. Ati enda ukapike chapo.
Wachu. Wachu me.
Enda ukapike chapo. Enda upike chapo, Brian akuja apike nini stew.
Brayo. Ni sawa, nitakwambia, si nitakwambia story. Mbona Brayo alikuwa wapi?
Acha tuseme ni mimi bado nilipika hiyo stew. Bado ndio nilipika hiyo stew. But anyway, other than that, sherehe ilikuwa fiti. Leo asubuhi ndio tunatumia video tunapata tulipostiwa NGC.
Hata call niko chumba ya G.
Graduate wetu ameketi kwa ka screenshot tulitumiwa. Graduate ameketi hapo anakaa kama anangoja kuingia ofisi ya principal. Mimi sioni kama ni jambo la kupea.
Lakini uko na nguvu sana. Kupika chai. Mimi acha nikwambie hata kama niko na njaa kiasi gani.
Unafungua, unafunga.
Chini. Kitu.
Ile masaa itaachilia.
Haya. Mimi mrefi.
Anakaa ni kana anangoja kuingia ofisi ya principal kupewa judgment yake.
Heri. Heri nilale nikiwa hiyo njaa, niamke nikitetemeka, hiyo nitajulia mbele.
Kuliko ndio ukule.
Lakini usingizi takes precedence. Wacha nilale man.
Tuone nani mkali.
Hey, let me just sleep, man.